Karibu HNT Media ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini usisahau ku like, comment na kushare.
Naam, kama ilivyo ada, ilivyo kawaida yetu ni kuhakikisha kwamba tunakupa kila unachokitaka kunako anga la michezo, hasa wakati kama huu ambapo tetesi za sajili zinaendelea kugonga vichwa vya habari vingi sana, na tumeona matambulisho mapya kadha wa kadha yamekuwa yakiendelea kutambulishwa kunako vilabu tofauti tofauti hapa Tanzania. Ni moja kati ya taarifa ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu sana kwa wapenda soka na mashabiki wote Tanzania, hasa kuona ni nini ambacho kilikuwa kinatajwa kutangazwa ama kutambulishwa kunako klabu ya Young Africans, kutokana na kwamba waliweza kutoa update, waliweza kuupdate update moja ambayo imekuwa na maswali mengi ya kujifikirisha na watu wakiandaa bando na data zao ili kuona ni nini kinachokwenda kutokea. Bana, moja kati ya taarifa ambayo iliweza kutolewa mchana hii leo elekeza kwamba Young Africans wataweza kumtambulisha moja kati ya mchezaji ambaye walikuwa wanatajwa kuhusishwa naye. Na moja kwa moja taarifa hii tunayo hapa, ni kusihi kwamba endelea kuwa pamoja nasi ili tuweze kukupa taarifa hii kwa ubora kabisa. Taarifa nzima tunayo hapa katika meza yetu ya matangazo. Ni wakati wako sasa kuitazama na kuifuatilia taarifa hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua ni nini kinachoendelea kunako anga la michezo, hasa katika ala za Young Africans. Lakini kabla hatujatazama taarifa hii, ni kukumbushe tu kwamba pia endelea kusubscribe, lakini pia usahau kulike, comment na kushare kwa watu wengine ili waweze kujua kuwa chimbo la michezo ni moja, ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo kama hizi hapa. Klabu ya Young Africans imeweza kumtambulisha Offen Chikola aliyekuwa winga wa klabu ya Tabora United kuwa mchezaji wao halisi na mchezaji wao rasmi ambaye ataunganisha kikosi hiko na ambaye ataongeza nguvu katika kikosi hiko cha Young Africans ambacho kinakwenda kushiriki Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia klabu bingwa bara Afrika. Young Africans wanafanya hivi ili kujipanga na kujiimarisha zaidi kunako mechi zao za kimataifa. Ikumbuke kwamba malengo yao ni kufika katika hatua ya makundi kunako mechi za kimataifa klabu bingwa bara Afrika CAF. Lakini pia Young Africans wana ndoto za kuendelea kutetea walichokipata katika msimu wa 24-25. Hivyo ni wakati wao sasa kuhakikisha kwamba wanajipanga dhahiri shahiri na kujisimika vizuri ili kuhakikisha kwamba wasiteteleke kama jinsi ambavyo ilivyotokea katika msimu uliokwisha kutamatika. Offen Chikola amekuwa ni mchezaji wa pili sasa mfululizo kutambulishwa kunako kikosi cha Young Africans kutoka kwa Musa Bala Conte. Offen Chikola amekuwa ni mchezaji wa pili sasa kutambulishwa kutoka kwa Musa Bala Conte. Kwa hiyo ni mwendelezo wa kila ambacho walichokizungumza Young Africans kwamba kuna wachezaji ambao wamesajiliwa watano kutoka nje na wawili kutoka ndani ya Tanzania, inajumlishwa na kuwa idadi ya wachezaji 7 ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans. Hapa kwa ufupi tu kabisa ninaweza nikakupitisha katika majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, wachezaji wa nje ambao wamesajiliwa na klabu ya Young Africans ni pamoja na Celestine Akua ambaye alikuwa ni mchezaji wa kwanza kabisa kuanguka saini kuna kikosi hiko cha Young Africans, lakini pia Lassine Kouma naye ni mchezaji ambaye ameshakwisha kusajiliwa na klabu ya Young Africans, lakini kuna Ande Boyel ambaye pia naye amesajiliwa na klabu hiyo ya Young Africans, lakini pia Musa Bala Conte ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa. Unaambiwa kwamba yeye mara baada ya kusajiliwa tu hapo katika klabu hiyo ya Young Africans aliomba kutambulishwa mapema ili simu zipungue, maana amekuwa akipigiwa simu nyingi sana na vilabu ambavyo vilikuwa vinamendea na kuhusishwa naye. Kwa hiyo utambulisho wake umeweza kumpa gepu la yeye kuwa huru sasa. Lakini Offen Chikola atakuwa ni mchezaji wa Kwanza kwa wachezaji wazawa ama wachezaji wa ndani ya Tanzania ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans ili kukamilisha idadi ya wachezaji 7 ambao wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans. Lakini mpaka sasa tumeshakwisha kutazama ni mchezaji mmoja wa nje ambaye ameshakwisha kutambulishwa, Musa Bara Conte, ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa kunako klabu hiyo ya Young Africans. Kwa taarifa tulizonazo siku za hivi karibuni, Andy Boyeli naye atatangazwa kunako kikosi hiko cha Young Africans katika siku za hivi karibuni. Atafata Andy Boyeli ambaye anatajwa kutangazwa na kutambulishwa rasmi kunako kikosi hiko cha Young Africans. Lakini si hivyo tu, wameshakwisha kumtangaza Mudathir Yahya Abbas kumwongezea mkataba katika kikosi hiko cha Young Africans. Atakuwepo hapo katika viunga vya Twiga na Jangwani mpaka mwaka 2027 ambapo mkataba wake utatamatika rasmi kunako kikosi hiko cha Young Africans. Lakini kwa sasa ataendelea kuwepo licha ya kuwepo kwa tetesi tofauti tofauti zilizokuwa zikienea katika mitandao ya kijamii kuwa Mudathir Yahya huenda atajiunga na klabu ya Simba. Lakini kwa sasa basi matumaini ya wana Young Africans kumuona Mudathir Yahya akiendelea kupiga simu kunako mitaa ya Twiga na Jangwani. Hapo tunawazungumzia machampions wa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Young Africans ataendelea kuwepo hapo mpaka mwaka 2027. Yanga pia wanaendelea kujisimika vyema na wanaendelea kujipanga vyema. Tayari wameshakwisha kumpata kocha ambaye atakuja kuifikisha klabu ya Young Africans katika nchi ya ahadi. Kocha huyo ambaye amewekwa mafichoni, lakini kwa siku za hivi karibuni atatangazwa kocha huyo kutokana na kwamba mwezi ujao Young Africans watakuwa na mechi huko Rwanda. Kwa hiyo ni lazima kocha huyo awe katika sehemu ya technical bench la klabu ya Young Africans. Kwa hiyo ni dhahiri shahiri kwamba katika siku za hivi karibuni kocha huyo atatambulishwa, licha ya kwamba nimeshakuletea taarifa nyingi zikimuonyesha kocha huyo Romain Folz ambaye anatajwa kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans akitokea katika nchi ya South Africa, akipita katika vilabu tofauti tofauti kwa mafanikio makubwa mno. Haitoshi kuona kwamba Young Africans wanatosheka naye, kwa hiyo wameamua kumsajili kabisa na kuwa kocha wao mkuu ambaye atasimamia benchi la ufundi hapo kuna kwa klabu hiyo ya Young Africans ambayo inatajwa kuhusishwa na wachezaji kadha wa kadha. Nimepokea komenti nyingi sana kutokana na posti ya Ally Kamwe mara baada ya kuposti ile posti ya kukata yali na kuandaa mashabiki wa klabu ya Young Africans juu ya utambulisho wa Offen Chikola. Watu waliamini kwamba Elie Mpanzu ndiye mchezaji atakaye kwenda kutambulishwa kunako kikosi cha Young Africans, lakini niliweza kuwatuliza na kusema kwamba nawaletea update ambayo inahusiana na hii issue ya utambulisho wa mchezaji mmoja kunako kikosi cha Young Africans. Offen Chikola ndiye atakayevaa jezi ya njano na kijani, lakini pia ni mchezaji ambaye anatajwa kuja kuvaa jezi nambari 6 kunako kikosi hiko cha Young Africans, licha ya kwamba jezi hiyo imekosa mtu wa kuvaa katika msimu huu kutokana na Sokudu Makudubela ambaye alikuja kupewa jezi hiyo hakuitendea haki. Kwa hiyo jezi namba 6 ikawekwa kabatini. Offen Chikola anatajwa kuja kuvaa jezi hiyo nambari 6. Ebana, mambo yanakuwa mengi sana katika anga la michezo, na mimi nimejizatiti vyema kabisa kukuletea taarifa hizi za kimichezo. Endelea kuwa pamoja nasi, usisahau ku like, comment na kushare, lakini pia comment yako ni ya muhimu sana. Dondosha comment yako hapo, sisi tutakuja kupita nayo katika update zijazo. Bye bye.